Nilifundisha usifunge na kuomba ili uombe maandazi. Usifunge na kuomba ili uombe sijui chakula. Usifunge na kuomba ili kuomba mavazi. Usifunge na kuomba ili uombe ada ya shule, ili kupata nyumba. Funga na kuomba ili utengeneze na Bwana wa majeshi. Usifunge na kuomba ili kuelezea Mungu watu wanapokutesa, wanapokutenga. Wewe utakapojidhihiri kwake, yeye ataona wanaokutenga, ataona huna kodi. Kwa unapofunga na kuomba, hii ninarudia tena na tena na tena, jitahidi sana kukaa katika uwepo wa Bwana katika roho na kweli. Ndio maana Isaya amesema katika hiyo Isaya 58, wengi mnafunga kwa mapenzi yenu, lakini sio kwa mapenzi yangu. Kama kuna gereza lolote umewekwa, unapofunga, unapoomba na unaposoma neno, maana neno ndio funguo wa kila kitu. Halo? Kwa unapokaa chini umefunga, maana yake kufunga sio ufunge tu. Funga, omba, soma nini? Neno. Wewe sio unafunga tu unasubiri kuja hapa kanisani, unakuja kuomba unatoka. Usiwahi kusoma neno hata siku moja tangu umeanza kufunga. Yaani wewe hapo nao ni mtihani mwingine. Kwa unapofunga soma neno, kwa sababu neno ndio litakusaidia kukutoa katika hivyo vitu. Kuna vita nyingine huwezi kushinda bila kufunga na nini? Na kuomba. Sasa usipokuwa na neno utaomba nini? Jua dunia tunaoishi limeachiliwa, sema limeachiliwa, linaloleta magonjwa, maradhi, linaloleta madeni, linaloleta kuibiwa nyota, kuibiwa fedha, linaloleta utasa. Sio peke yake, na jeshi lake la maana. Mtumishi wa Mungu alisema hivi, kuna nguvu ya kuzaa, kuna nguvu ya kuolewa, kuna nguvu ya kupata kazi, kuna nguvu ya kuwa na biashara, kuna nguvu ya kusoma, kuna nguvu ya kupewa majibu ya maombi yako, kuna nguvu ya kumiliki fedha, kuna nguvu ya kujenga. Na kujenga zimepishana. Kuna mwingine ana nguvu ya kujenga chumba kimoja na sebule, kuna mwingine ana nguvu ya kujenga vyumba vitatu, finishing anashindwa. Kuna mwingine ana nguvu ya kujenga ghorofa. Kila kitu unachokiona chini ya jua kimepewa nguvu yake. Muulize jirani yako, una nguvu gani? Kuna nguvu ya kuwa na uhai ili usife mapema. Kuna nguvu ya kushinda majaribu yako. Kuna mamlaka ya kushinda majaribu. Kuna mamlaka ya kuondoa jaribu. Kuna mamlaka ya kuachilia mema. Kuna mamlaka ya kufungua. Mathayo 18:18 imesema nimewapa funguo, mamlaka. Chochote mnachokifunga duniani kimefungwa wapi? Mbinguni.